Nikiwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, lakini pia ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya vijana wote nikukaribishe sana mkoa wa Kigoma. Lakini pia ndugu zangu wananchi wa Kagunga, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa imani kubwa mlotuonyesha. Kwanza kwa kumpa kura nyingi sana rais wetu mpendwa, lakini pia kwa kukipa kura Chama cha Mapinduzi. Kura zenu hizo zimesababisha niwe mbunge, niwe sauti yenu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia umati huu idadi kubwa ni vijana. Na katika miradi hii ya serikali wanufaika wakubwa ni vijana. Nitumie nafasi hii pia kuishukuru na kuipongeza serikali yetu kwa jitihada kubwa inayoifanya kukwamua vijana ili waweze kujiwezesha kiuchumi. Lakini pia Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii pia kusema serikali ya awamu ya tano inajitahidi sana, lakini kuna wachache wanaotukwamisha na tunaoteseka ni sisi vijana. Nikiwa kama mbunge wa vijana, nikiwa kama sauti ya vijana hawa, niseme hatutawavumilia wanaotukwamisha vijana. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi hawa wana matumaini makubwa sana. Ziwa hili litawanufaisha sana. Mimi kama mbunge niwaambie tu wananchi, nikiwa mshauri wa serikali nitajitahidi sana kutetea maslahi yenu, hasa kuhakikisha tunapata vyombo vya kisasa vya uvuvi. Lakini pia tumeona kuna mabango yanayoendelea kuhusu barabara. Niseme tu serikali ya awamu ya tano haitawaangusha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa machache haya nakukaribisha sana Kigoma, karibu sana.